Ni aje bro?
Fiti brida.
Mimi naitwa Mentor na leo tuko Unkut On Air Street Vibe Edition, mainly na focus kwa kutembelea wanabiashara na wale wenye wanafanya wanapiga shughuli 1 2 1 2. Sasa leo tumeamua tufike kwako hapa. Maybe tukianzia, wewe unaitwa nani? Like unaweza tuambia about wewe? Yeah.
Okay, mimi naitwa Patrick. I'm Patrick. Social media hapo utanipata kama I am Trapper KE.
Sasa tukuite Patrick ama tukuite Trapper?
Niite Trapper, niite Patrick, yote it's mine.
Sawa sawa. So nikiuliza Trapper, kwa umefanya nikiona unapiga shughuli ya hii ni sijui ni vitu za kukula tu.
Munchies, ma munchies, munchies.
Munchies tu, Eh. So hii shughuli mbona ulichoose kufanya hii shughuli?
Nilichoose kufanya hii shughuli ya munchies munchies. Juu hii ni kama imekuwa habit kuanzia utotoni. Nimejipata hapo kwa kitchen napikia mabro, napikia fame. Sasa nikaenda up to nikakuja hadi nikajipata niko kwa trolley.
So what you like is what you do.
What you like is what you do, for sure, for sure.
So inamaanisha pia kitambo chuzi, meaning you are a very good cook, si ndio?
Bado.
Eh. Na nikiona kuna plenty of stuff hapa. Wewe hutoa products zako wapi?
Products kama samosa, tuko na samosa hapa, kuna bantos. Sasa samosa si wenyewe tunajipikia.
Chapo.
Kuna brother yangu hapa Innocent. Yeye ananisaidia kupika masamosa, machapo, manini. Smoky, tunaingia Farmers Choice na grab our first smoky. Mayai tunaingia kwa depot tunachukua mayai. Alafu hizi bantos ni bun napakwa hapo asali, peanuts, mayai hapo imepikwa na makarot, mahoho, nini nini na bun katikati. Sasa inaitwa bun toast.
Oh, bantos. Na asali wewe utoa wapi sasa?
Asali si bite kwa hao Masai.
Eh. Nafaa ni kusupply asali real sasa.
Kweli.
Yes, asali 100% honey.
True.
Eh. Alafu pia nikaona Ice pop.
Na ice pops hapa pia.
Pia unaona amenipea moja hapa, ajiburudisha hapa mdogo mdogo. So ndugu yangu nikiuliza, hii shughuli umepiga sasa kwa muda gani?
Shughuli hatujakaa sana. Less than a year. Like how many months hivi? Saizi ni kitu kama tuseme
More than 5 months. Kama 6 months hivi maximum.
Five months.
Yeah.
Sasa nikiuliza inamaanisha kuna some good return hapa yenye mnapata hapa.
Hey, manze, mambo ya God.
God ameweka mkono, ame bless. Yeah, that's good.
Na tuna appreciate.
Na inashinda kuzubaa home, si ndio?
Manze, idling manze.
Michi yenye mimi husema usisahau tu, usichome alafu usahau kuchoma akili pia. Una usizubae tu kwa base usahau kuchoma akili. Choma ukichoma akili pia. Make sure at least you're active doing something. Na mtu akitaka kupiga hii shughuli yenye nyinyi mpiga hapa, anahitaji kitu kama capital ya pesa ngapi hivi?
Kuwa na trolley.
Ama wewe ukianza hii shughuli yako ulianza na capital ya pesa ngapi?
So, at At first hapa tulikuwa tuuzi manguo kwanza. Hatukuwa hatuuzi ma manches, tulikuwa tunauza makladi. Lakini tukamedi hapa tukaangalia kama hii season nao wanafunzi ni aje hawataki kung'ara. Ni aje tukapiga hesabu tukaamua tuko na kuna do kiasi iko. Moja tuingie tuende tuchukue. Tuingie kwa farmers, tuka place order, tukapea 10 Gs. Tukakuwa patience, tukapea time kiasi hapo. After 2 weeks nikarudi, nilikuwa nishalipa. Sasa nikarudi after 2 weeks kwa Farmers Choice. Hey, nikapata mzee nikamgreet, akaniambia iko sawa. Nikamuuliza mambo yangu imekuja, akaniambia bado. Hey! Na si aliniambia at first nikimpea do just 2 weeks. Hey, nikaona tena mzee ameanza tena maviswahili. Hey.
Hii kama unaosha.
Ni kama tunaoshwa. Sasa ni aje nikarudi mtakurudi home. Hey, mambogi nikiwaambia hiyo story ya mambogi wanaona pia ni kama jamaa do ni kama imeoshwa huko.
Huyu jamaa ni kama anaoshwa.
Sasa yule mzee ndio nikitoka niambia nimuongeze another one week. So one week hiyo ikaisha, nikarudi tena. Mzee kaniambia, kijana wetu bado mambo yako jengia. Hebu rudi baada ya siku 3. Ati huko waliniambia jiji vitu ni mingi zenye zinafaa zirudi. So wenye walikuwa usha place order wa kwanza ndio yao inafaa ikuje. So juu mimi nimeleta immediate, lazima niongeze ongeze time. So tena nikarudi. Kaniambia tu bado nikuwe na patience. Nikarudi home. Sasa siku ya mwisho nilimpigia, kaniambia, Kijana, yako ijarudi. Kaambia mzee kata tu simu, mimi nakuja hapo. Sasa nikiwa kwa njia naenda.
Umeenda na ubaya.
Niko naingia na mobile nimejam bana. Hii ni ma story.
Wakupea trolley ama
Wanipe do. Sasa nishaona tu sasa mimi siende tu, acha niende do.
Pesa imeenda.
Nilikuwa nifike huko Poshe, niite mbogi. Sasa nikarudi hiyo kwa njia. Simu napigiwa kwa receive. Naona ni mzee. Halo mzee. Ati halo, ni Patrick. Nikamwambia ni mimi mzee. Kuja kuja, mambo yako ilifika. Tunasha ni sorry sorry sorry.
Iza iza iza.
Kwa hiyo tunashanituliza sasa, nimetulia. Nikamwambia sasa niaje mzee, nimefika. Akaniambia kijana, babe, product yako.
So inamaanisha what we should learn ni kukua patient, si ndio?
Patience wallahi.
So ufai kukua na haraka vitu zingine, at least be just patient and things will just flow. Sasa nikiuliza, saa ulichoose kuachana na vitu za Cladi ukaamua focus kwa hii ama?
Sasa usikii ni aje sasa mentor. Sasa hiyo mambo ya kladi ndio ilileta hadi story ya trolley. Sasa kuna venye unaweza chorea vitu zingine. Sasa ni balance hii pande, ipande ingine ikuwe fit.
Sasa given opportunity upate pesa, unaweza achana na hii shughuli upate pesa mingi ama given opportunity ama job, unaweza achana na hii shughuli?
Sasa hakuna kitu kaa hiyo mentor. Hakuna kitu kaa hiyo mentor.
Huwezi achana na hii shughuli, Utaipiga tu.
Huwezi achana nayo. Naisukuma tu.
Mzee, cheki nenda. Kwanza first hii shughuli za calling. Ndio upike hivi manze ni kuji. Lazima ujitolee manze, hiki si kitu rahisi. Manze si uamka time Si uamka time ya ambas upike masambusa hizi.
Mimi hadi sijui kupika.
Sisi ukipita hapa sambusa ziko, sisi ukipita hapa hivi bantos ziko, smoky ziko ready, kila kitu iko haita.
Sasa inamaanisha huwezi achana na hii shughuli.
Hatuwezi achana.
That's great bana, that's great, that's great.
Sasa kupika yani kupika manze
Ni habit.
iko damu. Iko damu.
So inamaanisha kila kitu iko hapa iko fresh.
Ah, say less.
So pia tukiconclude, una face aje competition because there are plenty of
Lazima ukuwe pia creative pia ndo that you get what to be paid. Lazima pia at least ukuwe mjanja.
You work hard for it, si ndio?
Wallahi.
Sasa tukiconclude, unaweza advise aje wa vijana wengine wenye wako tu wale wako tu?
Naweza advise my youths. Unajua saizi ni youths. God bless the youths kwanza. Saizi ni youths. Saizi naweza ambia my youth manzi mwenye ako kwa hii dola ametulia mali. Kama unaweza pata loan. Loan hata ya 10K. Kweli utarudisha hiyo pesa.
Mboka dogo.
10K hadi ni mingi. 10K ni mingi.
Bro, hata
Kidogo kidogo tu uko nayo hiyo. Hiyo unaweza na hata so tatu.
Anza nayo.
So tatu unachukua hata kahawa. Kahawa tena tao kahawa. Sisi tule kahawa iko hapa bado, sisi pia kahawa hapa.
Hey.
Unaona na time ya asubuhi asubuhi baridi hiyo. Kuna kahawa.
Hii ni eatery. Hii hata hii ni full eatery.
Si unaweza chapia mayouth.
Eh?
Manze mayouth, usiongoje ati unataka kwenda town nyingine ndio upige bidii. Hapa wewe ndio unaanzia bidii. Usiogope kupiga spade, tunaona kuna msupa pale tunaona umepiga spade nini. Ni mboka mboka doba tu, vijana tujitume manze, sahii naye ni youth for youth.
Youth for youth.
Alafu hapa pia kuna free delivery. You just order and free delivery. Ni Jaguba one kabisa.
Napenda hivyo bwana, napenda moral zenyu, at least inaonyesha kuna place yenye tunaenda. Unajua most youth wako hapa by mimi naweza sema kuna wale wenye mimi nawashinda kwa umri, kuna wale wenye wananishinda, na ukicompare lifestyle yao unapata tu mtu kuanzia asubuhi hadi jioni, jamaa tu anakuomba tu nisaidie mbao, nisaidie mbao, na ukikosa kumpea anakuona wewe ni mbaya. So to me na feel we have to do something at least to get something. Umejua huwezi niomba leo nikupee, kesho tena uniombe nikupee, haiwezi work. So at least you have to do something. God will bless the work of your hand. Unaona hata Moses walimuuliza uko na nini kwa mkono? God blesses the work of your hand. I think that is one thing we should learn. So to conclude, what are your social media handle at least watu wanaweza wa follow, cause naona hii si wewe peke yako sasa. Hii kitu sasa ni kampuni.
This is community.
So unaweza
Community ya Buga.
unaweza pea tu social media handle zenyu at least.
So me find pale at Instagram, I'm Trapper KE. Find me at email, Facebook, patricktrapper@gmail.com.
Nikikufikia pia.
Mimi ukinifikia pale Facebook utanipata kama Eugene Opondo. Pale TikTok ni Oposhe Oposhe kabisa.
Jaguba one.
Jaguba one.
Mimi kila mahali Instagram, Facebook ni Innocent Hodari. Kawaida tu.
Shukran, shukran sana. As we conclude, unaweza tupea location yako, location ya biz.
Ukitaka find us at KMTC opposite, just opposite the gate.
Immediate opposite. Naona iko immediate opposite.
Immediate opposite the gate.
Pia kwa wale wenye wanaweza taka delivery unaweza wapatia maybe your contact yenye wanaweza reach out your wapea delivery.
For free delivery, reach us on
0708624230. Free delivery within municipality. Lumba Ward.
Pardon Pardon the number.
0708624230.
Shukran sana. Unaona kila kitu ni safi hapa. These guys are clean bana. So make sure you promote these guys and don't forget this is Unkut On Air. Leo by the way tumepata wale wenye wamechangamuka, the real definition of hustlers. Make sure you at least promote them. Unataka kupeana shout out?
Unkut On Air.
Yani youth for youth, youth for youth, youth for youth.
Yeah, we shall tag all these guys, at least you will follow them at least. Pia unajua place yenye wanapiga shughuli. Me, I'm so blessed. Unkut On Air, be blessed.
Be blessed Unkut On Air. Kabisa.